Ndio maana kuna watu wengine wanaenda tu kusema napenda Mungu sana, napenda mambo ya kanisa. Lakini wakati kama huu sasa, environment ikiwa inakaa hivi, ndio huwa inadhihirika. Ni kama tu kuna mkesha kanisani na kunanyesha mvua. Imetime tu saa 1 hivi ikaanza kumwakika kweli kweli. Ikamwakika mpaka saa 4. Lakini unakuta humo ndani kuna wale wanakuja kwenye ibada, ikinyesha hivyo hivyo anakuja amelowa anaingia. Na mwingine anasema at least sitakosa cha kusema. Mvua ilikuwa nyingi. Mvua ilikuwa nyingi. So kuna mahali ambapo tunaweza tukakupea marks wakati kama huu. Kama vile tumekuwa hapa ndani ibada mbili zilizopita za Jumapili. Unaweza ukapata marks. So si swala tu la kusema napenda mambo ya Mungu wakati ambapo mazingira kama haya wewe mwenyewe uonekane. Itakuwa unajitanganya tu. Tunajua hii maneno. So wewe unaweza ukashika hapo kwa kifua ukasema kweli, shika hapo sema mimi ni shujaa. Sema mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Maana haujaangalia hali, lakini umefanyaje? Umekuja. Haleluya. Ukiwa na hamu ya kusikiliza kutoka kwa Mungu siku zote, utakuwa unafanya hivyo na hautaona sana. Maana hata kama mazingira, kwa nini wakati wa huduma namba ulitafuta mahali pa ku Ulikuwa na bidii. Lakini wakati huu huwezi ukapenya hata kwa kichaka hivi angalau uingie mahali wengine wameketi wanashiriki ibada. Unajipa excuse kubwa kwamba wameweka lockdown. Wamefanya nini? Wameruhusu ibada sisi kuwepo. Lakini wewe unasema hivyo, lakini ukifuatilia kuna watu wanapenya katika haya mazingira, wana make sure wameingia, wamesikiliza moja mbili mbili kwa ajili ya faida yao. Amen. Leo nataka tujifunze kwa haraka sana. Kama wewe ni mwandishi mzuri utakuwa unaandika kwa haraka. Waraka wa Yakobo na habari za kuhesabiwa haki. Waraka wa Yakobo na habari za kuhesabiwa haki. Nataka tujifunze, hilo ndio somo yani. Waraka wa Yakobo na habari za kuhesabiwa haki. Ukianza kuchambua ndio utajua maana yake nini. Waraka wa Yakobo na habari za kuhesabiwa haki ndio somo letu. Waraka wa Yakobo na habari za kuhesabiwa haki. Umeandika? Yes. Tunapata kwamba waraka huu ni waraka ambao umeonekana kuzuia ama nini, kusua utata. Huu waraka wa Yakobo umeonekana kusua utata kwa baadhi ya watu, hasa linapokuja suala la kuhesabiwa haki. Ndarudia kusema kwamba waraka huu ni waraka ambao umesua utata kwa baadhi ya watu. Unaonekana kuzua utata kwa baadhi ya watu, hasa linapokuja suala la kuhesabiwa haki. Waraka huu ambao sijui uliandikwa mwaka gani, lakini nani aliandika hii kitabu? Nani aliandika hii kitabu? Alikuwa yupi? Yakobo yupi? Unaaminiwa ni ndugu yake na Yesu? Si yule Yakobo mwingine aliuawa. So waraka huu unaaminiwa uliandikwa na Yakobo ndugu yake Yesu. Na Watafiti pia wanajaribu kusema kwamba unaonekana kuwa yani unawezekana ni wa kwanza kuandikwa katika vitabu vyote vya Agano Jipya. Yani unaonekana pia ni kama vile watafiti wanasema, unaonekana ni waraka ambao uliandikwa, ulikuwa wa kwanza kuandikwa na huyu mwandishi ambaye anaitwa Yakobo, nduguye Yesu. So ukiusoma kwa haraka huu waraka wa nani? Wa Yakobo. Ukiusoma kwa haraka pasipo kuelewa, utaweza kudhani mwandishi alikuwa hajui kabisa kuhusu nini? Injili. Yaani ukiusoma tu kwa haraka huu waraka wa Yakobo, ukiusoma kwa haraka sana, unaweza ukafikiri kwamba mwandishi alikuwa hajui Injili kabisa, hajui alichokuwa anasema. Nakumbuka hata hapo nyuma kama bado tuko kwa neema, tumeanza kuingia ingia kidogo kwa, kama bado tuko kwa sheria, ndio tumeanza kuingia ingia kwa mambo ya neema kujifunza. Tulikuwa na utata, unakumbuka? Tulikuwa na utata sana katika hapo. Maana Yakobo, Paulo anazungumzia kuhesabiwa haki bure pasipo matendo, kwa njia ya imani. So, lakini ukija hapa anakuja anazungumza vitu humu ndani kwamba pasipo imani, pasipo nini? Matendo, imani si imekufa nini. So unakuta inasua utata katika maisha, unachanganyikiwa which is which. So ukiusoma kwa haraka pasipo kuelewa, unaweza ukadhani mwandishi alikuwa hajui kabisa kuhusu Injili, na kwamba na pia unaweza ukadhani kwamba anapingana na mwandishi mwingine kama Paulo. Unaweza ukadhani huyu Yakobo anapingana na nani? Na Paulo. Maana Paulo anazungumzia haki ipatikanao kwa imani, na huyu anazungumza, unaweza ukafikiria anazungumza haki ambayo inapatikana lazima kuweko na nini? Matendo. Mfano, nimesema mfano. Mfano Yakobo, tusomewe Yakobo 2:14. Mfano Yakobo 2:14 inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Sasa huo ni mfano. Sasa ukisoma mahali kama hapo, wewe Paulo, yani ndugu anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani? Yaani wewe ukisema kwamba unayo imani lakini huna matendo, unasema una imani lakini huna matendo. Alafu anauliza, je, ile imani yaweza kumwokoa? Obvious, ukishasoma hapo na umewahi msoma Paulo, utakuta unaweza ukafikiria kwamba wanafanya nini? Wanakinzana. Unaweza ukafikiria wanakinzana. Na pia ukisoma verse 26, hiyo Yakobo 2:26, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. So ukisoma unashindwa, kwani imani haitoshi bila matendo? So ni mambo ambayo yanasua utata katika kanisa ama katika baadhi ya watu wengi. Sasa angalia vipengele vyenye tumesoma viwili. Yakobo anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Haya, soma Waefeso 2:8 na 9. Usikie mwandishi anasema, kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Sasa hebu hapa usikie huyu anasemaje? Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Alafu ukija kwa Paulo akiandika kwa Waefeso, Paulo anasemaje? Kwa maana mumeokolewa kwa neema, mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Anaposema haikutokana na nafsi zenu, manake haikutokana na matendo yenu, haichatokana na juhudi yenu. Namba 9, wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu.
Hakuna sadaka umetoa wewe ukapata kuokolewa. Hakuna kuchinja kokote umechinja wewe ukapata kuokolewa. Hakuna tendo lolote nzuri limesababisha Mungu akapatilisha mawazo, akapatilisha namna ya kufikiri, akasema leo itabidi nikuokoe kwa sababu umeacha vitu fulani, umepatilika katika mwenendo. So Paulo anasema umeokolewa, kuokolewa kwako ni kwa njia ya imani, haijatokana na nafsi yako, ambayo si kwa matendo yako. Tuone tena Yakobo 2:24. Tuone tena Yakobo 2:24 nasema, mwaona kwamba mwanadamu hahesabiwi kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Sikia vile anasema. Tunakuza kwanza hii mambo ya utata, alafu tutasonga mbele. Unaona Yakobo vile anasema, mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa, Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake. Mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake. Si, anasema si kwa imani peke yake. Umesikia? So anasema si kwa imani peke yake. Na Waefeso amesemaje? Umeokolewa kwa imani ambao haichatokana na nafsi yako, ambao haichatokana na matendo yako. Lakini huyu naye anazungumza kitu hapa cha kushangaza. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Sasa ukiona si kwa imani peke yake, unaweza ukakurubuka ukaambia watu hapana, huwezi ukaokolewa pasipo matendo pia. Imani, utaambia watu kwamba imani haitoshi. Hiyo imani inafaa ufanye nini? Uongeze na matendo ndani, ili sasa upate nini? Kuokolewa. Ndio Mungu akuokoe. So unaweza ukakurubuka na ukafika umenukuu mtumishi Yakobo vibaya, umemwelewa vibaya kwa kurubuka na kuanza kusema maneno kama hayo. Tuone tena Warumi, tusome Warumi 3:28. Inasema, basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. So unaweza fikiria wanakinzana. Kama umemsikiza Yakobo. Yakobo anasemaje hapa 20:24? Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Paulo anasemaje kwa Warumi? Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. So hawa watu wawili hawaelewani. Unabaki na maswali. Sasa ukisoma Yakobo, unamsoma Paulo, unaona hawa watu wawili kuna shida. Huyu anasema tunaokolewa kwa njia kwa imani peke yake pasipo matendo. Matendo ya sheria unaelewa? Inasemaje? Ama ikoaje?
Matendo ya sheria unafanya ndio upate haki.
Unafanya ndio upate haki. Na pia walikuwa wanachinja pia, si ni kweli? Wanachinja ili wapate kuhesabiwa haki. Wana wa Israeli waliokuwa kutokuamini hao walibakia kuchinja, lakini wale ambao walikuwa wanaamini katika ahadi hawakuamini katika kuchinja, waliamini katika ahadi ambayo ni Kristo kukaa ndani yao. Waliona mchi mpya ambao ni Kristo ndani yao, ama hao wakiwa ndani ya Kristo. So unaona ukisoma hapo unaweza kufikiria Paulo anazungumza haki kwa imani pasipo matendo. Sasa ukimnukuu Yakobo unaweza fikiria na Yakobo nao anasemaje?
Lazima kuwe na
Lazima matendo yahusike humo ndani. Wagalatia 2:16. Wagalatia 2:16. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. So hata imani yenyewe ni ya nani? Ni ya Kristo. So mwanadamu hana imani yake kufanya nini? Ya kumwokoa. Ndio sababu Yesu akiwa mwilini alikuwa anakuuliza, mtu anaamini, anasema imani yako imefanyaje? Imekuponya. Maanake alikuwa na point katika uponyaji mkuu ambao katika kufufuka kwake tutapata uponyaji wa roho zetu.
Tutapata kusaliwa upya, tutaondolewa dhambi ndani yetu na tutapata uzima. So anasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo. Kwa imani ya Kristo ukisoma Warumi 10:17, imani huja, chanzo cha imani huwa inasemaje? Imani chanzo chake, si ni kweli? Imani chanzo chake. So imani chanzo chake ni kusikia. So utakaposikia ujumbe unaomhusu Kristo, alafu huo ujumbe ukubaliane katika ule ujumbe. Huo ujumbe unatengeneza imani ndani yako, alafu unaamini katika habari njema inayomhusu Kristo. So sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo. Paulo anasema tulimwamini Kristo, anasema tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo. So imani ni ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. So hakuna haki itakayopatikana kwa matendo ya sheria. Haki inapatikanaje? Kwa njia ya imani peke yake. So mwanadamu anaokolewa kwa njia nini? Ya imani, pasipo nini? Matendo yake. So tunaendelea tuone Yakobo naye kwa nini amezungumza haya mambo? Kwa nini alikuwa anazungumza mambo kama haya? Je, waandishi hawa wawili wanapingana? Hilo ni swali. Je, Biblia inajichanganya au inajipinga? Ni swali. Tunapata kwamba hasha, Biblia haijipingi. Hawa waandishi wawili hawafanyi nini? Hawajipingi, hawapingani yani. Wanazungumza ujumbe mmoja. Ujumbe wa Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, ujumbe ni mmoja unaomhusu nani? Kristo. Ukishamuona Kristo, unajiona ndani ya nani? Ya Kristo. Pasipo kumuona Kristo, huwezi ukajiona ulipo wewe. Utajiona wapi? Kwenye dhambi. Lakini utakapomuona Kristo, sasa utajiona wewe ni kiumbe kipya ndani ya nani? Ya Kristo. So pasipo Kristo hakuna muamini. Kristo amepatikana, tukasaliwa katika ufufuo wake, tukaitwa viumbe vipya. So ni mtu mfifu pekee anaweza kuhitimisha hivyo kwamba Paulo na Yakobo wanapingana. Ni mtu ambaye ana ufifu kabisa wa kusoma Biblia, anaweza akaconclude kwamba Biblia inafanya nini? Inajipinga. Lakini ingawa tunajua Biblia haichanganyi wala kujipinga, hii haimaanishi kila anayesoma humo ataelewa tu kile kimeandikwa. Biblia sio kaseti. Haimaanishi kwamba wakati unasoma Biblia, ama haimaanishi kila mtu anayesoma kitabu hiki kinachoitwa Biblia kwamba ataelewa mambo ambayo amefanya nini, yameandikwa ndani. Kuna mahali ambapo Petro amesema kwa kanisa alilokuwa nalo kwamba wanaposoma nyaraka za Paulo wawe makini sana, kwa sababu kuna lugha zimeandikwa humo ndani. Usiposielewa, anasema watu wengi wanapotoa mambo hayo ambayo Paulo ameandika, wanayapotoa. Yaani watu wanasoma mambo ya Paulo, wanasoma nyaraka za Paulo, alafu wanakosa kumwelewa Paulo, alafu wanaeleza kinyume na kile Paulo alimaanisha. So hata Petro alisoma nyaraka za Paulo akapata conclusion kwamba namna Paulo ametumia kuandika vitabu nyaraka zake, unahitaji kusoma kwa makini ndio upate kuelewa. Na ukifuatilia Petero anasema kwamba Paulo ameandika ujumbe mmoja, na huo ujumbe unamhusu Kristo, unahusu ukombozi ndani ya Kristo, ukombozi wa mwanadamu ndani ya Kristo. So hata mtumishi Petro alihimiza kanisa kwamba wanaposoma nyaraka za Paulo wawe makini, maana wanaweza wakapotea. Kwa sababu watu wengi wanaposoma nyaraka za Paulo wanapotosha mafundisho ambayo Paulo alikuwa anafundisha. Ndio sababu Paulo anasema ukitaka kuelewa hekima, si hekima yake, si kitu kama hekima yake, si nini hekima, baba ameandika hiyo.
Unasoma. Maanake kama hutasoma utabaki umwelewi. Twende 2 Timothy chapter 2:15. Wakorintho nini? Timotheo wa pili 2:15. Inasemaje?
Timotheo wa kwanza au wa pili 2:15.
2:15. Yeah.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
So unatumia halali neno la kweli.
Neno la kweli. Mpaka maisha.
Hiyo tu imeisha. Ya Kisungu inasema study to show yourself approved. So ya Kisungu ndio inasema vizuri study. Ya Kiswahili imesema sijui fanyaje.
Jitahidi.
Jitahidi. Hiyo imetumia jina jitahidi kujionyesha. Lakini ya Kisungu inasema hivyo.
Kizungu inasema
Ya Kiswahili inasema
Jitahidi kujionyesha.
jitahidi kujionyesha. Lakini ya Kisungu inasema study. Study. So Biblia inafanyiwa nini? To study. Biblia unahitaji kustudy. Na wakati Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba astudy, hakukuwa na kitabu hiki cha Timotheo. So maana yake alikuwa atastudy kutokea wapi? Mwanzo mpaka Malachi. Huko ndio alikuwa atastudy. Maana yake astudy, a make sure alikawanye neno la Mungu kwa halali, neno la kweli. Maana yake Yesu anapowatokea wanafunzi wake, Luke chapter 24 kuanzia 25, anawaeleza kisasi ambacho kina cha kutokuamini. Anakuja kisasi kisichoamini mambo ambayo manabii waliandika. Alafu akaanza kutoka Musa mpaka manabii wote akiwaelezea mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Maanake Paulo anamaanisha kwa Timotheo ana astati na alikawanya neno vizuri. Maanake unapoenda katika Mwanzo mpaka Malachi, si kila kitu utachukua. Utatafuta nini? Lengo lako la kwenda kule, unamtafuta umuone Kristo, uone Kristo, uone hawa watu. Yani unajifunza injili imeanzia wapi? Injili imeanzia katika Mwanzo. Haleluya. So wewe sienda hapo ukasoma kila kitu alafu ukakiapply. Mungu anaua tena na uisha. Anafanyaje?
huwa na kuisha.
Mungu anaua anauisha. Unaona hapo nasema kwamba roho mbaya sikatoka kwa Mungu ikamwingia nani? Sauli. Sasa unaanza kufundisha watu, unasema kwamba huyu Mungu kila kitu kinatoka kwake. Kila Mungu, yani kila kitu kinatoka kwa Mungu. Yeye ndiye mwenye nguvu zote. Yeye anaweza toa roho mbaya tena anaweza ondoa mwenyewe. Anaweza akatoa roho nzuri tena akaiondoa kwako akakupa roho mbaya. Utakuwa umechanganyikiwa.
Naweza bariki na akala.
Anaweza akabariki tena akafanya nini? Akalaani. Maanake wewe umefanyaje? Umechanganyikiwa. Haujastadi. Kwa kidogo tu unaposoma roho mbaya sikatoka kwa roho mbaya ikatoka kwa Mungu ikamwingia Sauli. Ukisoma vizuri, aliyesema si nabii Samueli. Aliyesema si Sauli mwenyewe, walikuwa watumishi wa Sauli. Je, watumishi wa Sauli walikuwa wanamjua Mungu? So mtu ambaye hamjui Mungu ataelezaje Mungu asiyemjua? Si ngumu. Maanake huwezi ukajifunza kwao kumjua Mungu. Unataka kumjua Mungu? Yesu anasema kwamba yeye ndiye anayemfunua Baba. Hafanyi lolote ambalo hakuona Baba akifanya nini? Akitenda. So nataka kumjua Baba, nataka kumjua Mungu katika Agano la Kale. Na msoma Kristo ambaye amemwelezea Baba kamili. Ameeleza wasifu wa Baba ambaye hakuwa anaonekana wakati ule. So Yesu anakuwa ni Mungu ambaye anajielezea katika mwili kwa wanadamu. Haleluya. So anasema study to show yourself approved unto God, a workman that need not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. You divide. Si kila kitu unaenda kule kwa Agano la Kale, hata vitabu vya Injili. Si kila kitu kwa vitabu vya Injili unaenda unachomoa. Tulipokuwa tunaongea na yule dada, yule mwenye nimemwambia tuliongea naye juzi, akaniuliza swali.
Tulipokuwa tumemfundisha fundisha akafika mahali akasema ndio sababu hawa wahubiri wanafika mahali wanaquote, wanasema kwamba si wote wasemao Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa mbinguni. Nikamwambia wacha leo nikusaidie hapa. Tukasoma, tukaanzia kwa manabii, jihadharini na manabii ambao ni wa uongo. So nikamwambia ukifuatilia statement haikuwa inawahusu, maana hapa mwisho mwisho akumaliza hiyo story anasema kwamba siku ya sijui siku gani nini, anasema kwamba atasema siku wa juu. So tukija kwa waamini, tunapo start Yesu, muamini anakaa wapi? Ndani ya Kristo. Maana anakaa pale milele. So itafikaje Yesu kafika mahali akasema, yani Baba akakusaa, alafu mwisho akasema kwamba sikujui. Maanake anaposema kwamba nitasema sikuwajua, maanake kweli walijiita kwamba wanamjua Mungu, lakini hawakuwa wamesaliwa mara ya pili. Haleluya. Umeshawahi kuna mtu anaweza kuja akasikia injili, akakubali injili, lakini akakosa kuamini. Kukubali si kuamini. Kuna watu wanajiita wale wa Jehovah Witness. Huwa wanatembea. So si wanakuulizanga kama wanaweza kushirikisha neno, si ni kweli? Sasa unaposema hivi karibuni, maana umekaribisha. So kama umewakaribisha, umekaribisha kile wamebeba. Lakini haimaanishi kile watakachokuwa wakikwambia utaamini. So wewe ndio utachagua kama utaamini ama hautakiamini. So unaweza ukakubali mtu akaja mtu amekuja anasema na alafu hii bwana silikuwa nafikiria amebeba kitu cha kweli, lakini chenye amebeba si cha kweli. Watu wa Beroya, Paulo ameenda akahubiri kwao, walikubali neno kwao. Kama unaweza sikia unasema watu wa fulani wamekubali neno. Kwa nini wamekubali? Tumesikia kina Paulo wamekuwa kule wakihubiri Injili. Lakini Paulo alikaa na wao. Alipoondoka, jamaa wako wameamini. Wakabaki na kuchambua maneno yale, wakichunguza yale maandiko. Walipopata ni kweli kile Paulo alisema, ndio wakafanya nini? Wakaamini. Lakini wamekubali Injili kufanya nini? Kukuja kwao. Lakini pande ya kuamini, chaguo ni la mtu. Atachagua kama ataamini ama atafanya nini? Hataamini. So neno linakuwa divided. Si kila kitu neno na rokota rokota tu alafu unasema kinawahusu wana wa Mungu. Kumbe tunahitaji kujifunza. Hebu tuangalie vyema waraka wa Yakobo kwa kuzingatia muktadha na uandishi kuhusiana na kuhesabiwa haki. Ili tujue, je, Yakobo anafundisha kwamba Mungu anawahesabia haki watu kwa matendo yao na kwamba imani yao si kitu kwa Mungu bila matendo. Haleluya.
Amina.
Tunataka kujua, yani nataka tujue Yakobo anafundisha kwamba Mungu anawahesabia haki watu kwa matendo yao na kwa imani yao na si kwa Mungu bila matendo. Yani bila matendo. Yakobo anafundisha kwamba tunataka tujue Yakobo anafundisha ukitaka kuokolewa kwa Mungu lazima imani pamoja na matendo. Au anazungumza kuokolewa kwa Mungu ni imani peke yake. Sasa twende Yakobo 2:1. Nitasoma Yakobo 2:1 mpaka 3. Ndugu zangu, sasa tunaanza katika muktadha, tuone Yakobo alikuwa na lengo gani, wazo gani lilikuwa ndani ya Yakobo. Yakobo 2:1 mpaka 3. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu. So ameanza na imani ya nani? Si Paulo amezungumza imani ya Kristo. Hata yeye anazungumza hicho hicho kwamba imani ni ya nani?
Ya Yesu.
Na imani huja kwa kufanyaje?
Akusikia.
Kusikia. So wakati umesikia ukaamini, tayari umepokea imani. So tayari ukishapokea imani umefanyaje? Umeokolewa tayari. Umeshaokolewa. So ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, Msiwe nayo kwa kupendelea watu. So anamaanisha watu wana imani ama hawana imani?
Wanayo.
Simunisaidie. Anamaanisha wana imani ama hawana? So anasema hiyo imani ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye mnayo, msiwe nayo kwa kufanya nini? Kwa kupendelea nini? Watu. Si ni kweli? So tunaona lengo lake kuu, anaangalia nani? Watu. Ni watu. Yaani usiwe na hiyo imani ya tayari unayo. So hiyo imani isiwe ni kwa ajili ya kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri. Kumbe oh. Hebu nisome statement kwanza alafu niwaulize swali. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akaingia kisha akafanya nini?
Kisha akiingia na maskani.
Kisha akiingia na maskini mwenye mavazi mapotofu.
Akiingia na maskini.
Kwanza kabla tu hatujasonga mbele. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete.
Pepe.
Kumbe watu wanavaa pete pia. So pete si mbaya. Maana utatumiaje pete wakati ambapo ni mbaya? Maana unaona ukifuatilia mitume, yani ni injili ya Yesu, hata Musa, chochote alichokuwa ananukuu, alikuwa akinukuu anajua kina relate na Kristo. Kama hapa tulisoma juzi kuhusu ng'ombe, usimfunge ng'ombe kinywa kurapo nafaka. So alijua ng'ombe ni mbaya. Ng'ombe ni mbaya. Sasa ng'ombe si mbaya. Amezungumza ng'ombe akizungumzia watumishi wa Injili. Wahudumu wa nini? Wa Injili. Wanapohudumu. Musa ametumia mti. Musa ametumia nini? Mti. Musa ametumia wanyama, si ni kweli? Haya, Musa ukifuatilia akacha akatumia nyoka. Nyoka pia ametumika kwa Yesu. Kweli si kweli?
Kweli.
Ha?
Kweli.
Si kweli? So chochote ambacho Musa alikuwa anatumia, alikuwa anajua yani anatumia kitu kinachoonekana kuelezea kitu kisichoonekana kumuhusu Kristo. Sio nje ya Kristo. Haleluya. So kama unasema pete, so maana yake utatumia pete, mfano wa pete kama pete unajua ni mbaya.
Huwezi.
Au utatumiaje? Tulipokuwa tunaongea na huyo mtu mwenye tumeongea naye juzi, tukafika hata kwa pete kwamba kuna wengine wamesema Yesu aliwaambia, walikuwa tayari wameoa wamevaa pete. Yesu kawaambia baadaye kwamba pete si nzuri. Wakatoa. Sasa tulikuwa tunaulizana naye, huyu Yesu ni yupi aliyewaambia waache pete? Pete na wokovu wa Kristo wa milele vimeingiliana wapi? Niwaulizeni, pete na wokovu vinaingiliana wapi? Ache, pete ni ya milele? Si ya milele. Ni kitu kiharibika, kina muda wake.
Kiharibikae.
Jamani, unaweza tu choka na hicho kitu ukakitupa huko. Lakini unaweza mtupa Yesu. Eh?
Huwezi.
Hata yani hata ulaani. Unaweza kweli? Akishaingia wewe hauna mamlaka kumuhusu. Yeye ndiye ana mamlaka. Hebu sikia nikufundisha kitu. Wakati ulikuwa hujaamini, ulikuwa na mamlaka ya kuruhusu shetani kufanya kazi ama Mungu kufanya kazi. Lakini alipoingia, si wewe tena. Wewe umenunuliwa. Mtu ambaye amenunuliwa ana mamlaka juu yake.
Ana.
Kuna mwingine ana mamlaka juu yako. Lakini kabla hujaamini ulikuwa na mamlaka kumwambia kwangu ingie. Injili ikihubiriwa unasema hiyo full stop. Vitu kama hizo wasipendi. Sasa una huo uwezo wa kumruhusu aingie. Ulikuwa na nguvu za kumruhusu aingie. So alipoingia sasa you are powerless. Yeye ndiye amechukua usukani wa kuweza kumiliki maisha yako. Paulo anasema si ya mimi ninayefanya nini?
Naishi.
Ishi, bali ni Kristo anayeishi Ndani yangu. Maanake Paulo anasema kwamba unaponiona mambo ninayofanya haya ni mfano wa Kristo. Ninafanya kwa sababu kunaye aliye ndani yangu anayeniwezesha. Haleluya. Anayeniwezesha. So amesema hivyo. Anaingia na pete ya dhahabu na mavazi mazuri. Kumbe mavazi mazuri watu huvaa pia. Kisha maskini kaingia na mavazi mapofu. Oh, hata mapofu watu huvaa. So hata mtu kuvaa mavazi mapofu si mbaya. Sijui hapo. Tuende mbele. Nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini simama wewe pale au keti miguuni pangu. So imani ulio nayo usifanye. So ameelezea kule kupendelea, si ni kweli? Msiwe na hiyo imani kwa kupendelea watu. Kupendelea si ameelezea. Mtu ameingia na pete na mavazi mzuri, huyo anapewa kiti cha mbele mahali pazuri. Yule ambaye hana nini mavazi mazuri anaambiwa keti mahali fulani ambayo si pazuri, au keti hapa kwa miguu ya ndio kupendelea. Hebu tuende 14. 14 nasemaje? Ukitaka kujua, yani ukitaka kujua huku kote, ukisoma hii verses zote, hizi verses zote, mimi zinasoma kuruka kwa ajili ya tunao.